Mitandao ya jamii inaelimisha na inaburudisha, kuna muda inapotosha. TCRA tunawaomba habari mziaki.
Bambo la Mtaa.
Ndugu yangu Mtanzania, kwa nini ukubali kutapeliwa mtandaoni wakati TCRA tunatoa elimu kila siku? Kwa mfano tu namba 100. Namba hii 100 manake ni namba ya huduma kwa mteja. Unakubali vipi mtu akwambie ni mtoa huduma kutoka kampuni fulani ya simu, lakini amekupigia kwa namba tofauti na 100? Basi fahamu tu kwamba namba 100 ndiyo namba ambayo unapaswa kuipokea na kuzungumza na mtoa huduma pindi anapokupigia. Kama sio 100, huyo ni tapeli, mpotezee. Nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kipindi hewani ni Bambo la Mtaa, na leo hii kwenye kipindi chetu tunaendelea na kampeni yetu ya mtandao ni fursa, baki salama. Hapo ulipo unatumia vipi mitandao? Umenufaika vipi na mitandao? Basi tumia vizuri mitandao, lakini tuendelee kubaki salama. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nikukaribishe mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana mtazamaji.
Ooh, hey. Mie mtoto akizimkazi, unitapeli mtandaoni, usijaribu kunidukua, TCRA wameshanijuza.
Na paswedi yangu ni siri yangu, naepuka kufungua fungua linki nisizozijua, na Chake Chake Unguja Forodhani, tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa. Baki salama.
Naam mtazamaji, karibu sasa tuanze rasmi kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Kama ambavyo tunafahamu, kwenye kipindi chetu cha leo tunazungumzia kuhusiana na kampeni yetu ya mtandao ni fursa, baki salama. Lakini tuangalie juhudi za serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, namna inavyozidi kuweka nguvu kubwa katika teknolojia ya habari na mawasiliano, lengo likiwa ni kukuza uchumi wa kidigiti kama ambavyo inathibitishwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kama mnavyofahamu, serikali inaendelea na jitihada za kukuza matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa lengo la kujenga uchumi jumuishi wa kidigitali, yani digital inclusive economy, na kuboresha maisha ya wananchi wetu mijini na vijijini. Ndio maana tumeweka msingi imara kwenye TEHAMA na mifumo ya mawasiliano kisera, kisheria, kitaasisi na kiudhibiti. Mifumo hii imerahisisha sana utoaji wa huduma mbalimbali, ikiwemo utunzaji taarifa muhimu, ukusanyaji maduhuli ya serikali, kutuma na kupokea fedha na taarifa, biashara za mitandao na kadhalika. Na hapa nataka niwapongeze Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari kwa jitihada zenu za kuendeleza TEHAMA nchini. Hongereni sana. Kutokana na umuhimu wa TEHAMA, hasa wakati huu ambapo teknolojia inaendelea kukua kwa kasi, serikali ya awamu ya sita imejidhatiti kuweka mazingira wezeshi kwa kutoa huduma za wawekezaji na kujenga miundombinu ya mawasiliano. Hivi karibuni tu tumeanza mradi wa ujenzi wa minara mipya 758 kwa ajili ya kupanua wigo wa mawasiliano kwa maana ya coverage, ambapo itawanufaisha zaidi ya Watanzania milioni 8 kote nchini, mijini na vijijini.
Mtazamaji, hizi ni juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba sekta ya mawasiliano inazidi kuimarika. Lakini mawasiliano bila matumizi salama na sahihi ni sawa na kazi bure, na ndiyo maana TCRA Tunakuhimiza wewe mwananchi uweze kutumia vizuri mitandao kwa sababu ni fursa, lakini uendelee kubaki salama. Sasa mtazamaji, mkurugenzi mkuu wa TCRA Daktari Jabiri Bakari anaendelea kutukumbusha kuhusu matumizi salama na sahihi ya mawasiliano.
Pamoja na faida nyingi zitokanazo na TEHAMA, tuna wajibu wa kuendelea kuelimishana, kwani kuna baadhi ya watumiaji wanatumia fursa hii ya TEHAMA pamoja na fursa nyingine zinazoletwa na TEHAMA vibaya kwa kufanya uhalifu, na hivyo tuna wajibu wa kuwadhibiti, lakini pia kuwaelimisha na hao wachache ili waendelee kutoka kwenye kundi la kufanya sehemu ya mtandao kuwa si sehemu sahihi. Ule mtandaoni ukiingia unaweza ukapata kila kitu. Unaweza ukaongeza ujuzi wako, unaweza ukaongeza umahiri kwenye eneo unalopata kipato, unaweza ukaongeza ubunifu. Kama wewe ni mwanafunzi unaweza ukajifunza. Kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo ukiingia umejipanga, kuna uwezekano mkubwa sana wa kubadilisha maisha yako. Lakini sambamba na hayo, teknolojia ya kidijiti pia inatuwezesha kuunganika, kuwasiliana kwa haraka kupitia mitandao ya kijamii, pamoja na kuwa chanzo kikuu cha habari mbalimbali zinazoelimisha na kuburudisha. Kwa kutumia mtandao, tumeshuhudia dunia kugeuka na kuwa kama kijiji, kuwa na watu wanaweza kujua mambo yanayotokea kila kona ya dunia kwa wakati na kwa muda mfupi sana. Wapo baadhi ya watumiaji wa mtandao ambao hutumia vibaya kwa kufanya matukio ya utapeli, kuiba taarifa binafsi za watumiaji wengine kama vile picha au majina na kuyatumia kujinufaisha kwa njia isiyo salama ya ulaghai na kufanya vitendo vya unyanyasaji. Hata hivyo, imebainika kuwa watumiaji kwa kiasi kikubwa ndio wanaochangia kufanikisha matukio mengi yanayohatarisha usalama wao pia mtandaoni. Kwa tuna watu ambao wao ni wahalifu, lakini tuna watu ambao wao sio wahalifu, ni watumiaji wazuri tu wa mtandao, lakini katika kutumia ule mtandao bila kujua jinsi sahihi ya kutumia, anajikuta pia anaingia matatizoni au anasababisha matatizo kwa watu wengine.
Naam, mtazamaji, huyo ni mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Jabiri Bakari akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kunufaika na matumizi salama na sahihi ya mitandao.
Mitandaoni fursa, baki salama, baki salama, oh, baki salama. Utangaze nchi yetu, ubaki salama, ubaki salama.
Moja kati ya jukumu letu kubwa kama TCRA ni kutoa elimu kwako wewe mwananchi ili uweze kunufaika na mawasiliano, lakini usitapeliwe. Na ndiyo maana kwenye kampeni yetu tunakwambia kwamba mitandao ni fursa, baki salama. Ndiyo. E bana, mambo vipi kiongozi?
Safi sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani mtazamaji yule pale?
Naitwa Tevin Dennis.
Aha. Dennis, hebu niambie kidogo kwanza, tunapozungumzia mitandao unaelewa nini kuhusu umuhimu wake?
Mitandao ina fursa kubwa cha kwanza, umeelewa? Kwa mfano kwenye ishu za watu wengi wanatumia mitandao kufanya biashara mbalimbali. Pia watu wengine wanatumia mitandao kwa ajili ya kupata elimu tofauti tofauti. Pia watu wengine wanatumia mitandao kwa ajili ya kufanya mambo yao ya kijamii, pia ya mambo yao ya kijasiriamali. Pia nashangaa sana watu wengi wakitumia mitandao ya kijamii kutuma vitu vya ajabu sana, kwa mfano kama picha za utupu, mambo ya ajabu sana ambao hayaleti picha nzuri katika jamii yetu. Kwa nawashauri sana tutumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuleta fursa mbalimbali kwa vijana, pia katika jamii yetu tuonyeshe picha nzuri. Tutumie mitandao ya kijamii tulete picha nzuri kwa ajili ya jamii yetu pamoja na watu wote wanaotuzunguka.
Sawa sawa, kwako wewe mitandao imekusaidia vipi?
Kwangu mimi mitandao imenisaidia katika kupata elimu tofauti tofauti.
Pia sasa mimi hapa nasomea masuala ya biashara, kwa hiyo napitia pitia kule kujifunza mambo tofauti tofauti kwenye issue za biashara. Pia natumia kwa ajili ya kujisomea, umeelewa, sababu kule kuna watu ambao labda ni walimu, ma advocates, watu tofauti tofauti wanasaidia katika kupata elimu yangu.
Sawa sawa, nitarudi kwako, tulia hapo hapo. Mtazamaji, ninaye mwingine pia yuko hapa. Karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Paul Leonard. Ndio.
Paul Leonard, toa sauti kidogo mtazamaji aweze kukufaidi unachokizungumza. Na wewe mitandao imekuwa na faida gani kwako?
Mimi kwangu mimi imenisaidia sehemu kubwa sana kwa sababu na download application nyingi tu kwa ajili ya kujisomea na mambo mengi sana kwa kufahamu vitu ambavyo sivifahamu, ndo inanisaidia sana. Sometime inanisaidia kwa biashara, ndio. Ndio.
Kwenye mitandao unauza nini wewe pengine wewe?
Natangaza tu baadhi ya biashara kama za simu, za nini, ndio.
Na tangu umeanza kufanya biashara kwenye mtandao kumekuwa na manufaa gani ambayo unayaona?
Ndio, kidogo naona mwanga kidogo, naona inanipatia manufaa, ndio, yani inaniingizia kipato kwa kiasi fulani tu, sio kama awali nilivyokuwa situmii.
Sawa sawa. Kwa watu wanaotumia vibaya mitandao unawaambia nini?
Na washauri watumie mitandao ya kijamii vizuri kwa sababu ina faida, waache kutumia kwa kutupa picha za utupu, matusi na vitu vingine ambavyo havifai katika jamii, vya kupotosha jamii. Ndio.
Nakushukuru sana.
Asante.
Tulia hapo hapo. Ehe, tumalize na wewe ndugu yangu. Kwa wanaotumia vibaya mitandao nini unawaambia?
Mimi nawashauri tu tutumie mitandao ya kijamii vizuri, tuache kutumia mitandao kwa njia tofauti tofauti ambayo itakuwa ni mibaya, kwa sababu inaweza ikapelekea pia wao kufungiwa, kukamatwa, umeelewa. Kwa hiyo nawashauri tutumie mitandao vizuri, mradi tulete picha nzuri kwa sisi hapa, kwa vijana, kwa jamii inayotuzunguka pamoja na vizazi ambavyo vitavyokuja mbeleni.
Mitandaoni fursa tubaki salama, baki salama.
Mtazamaji, bado tunaendelea. Kumbuka kwamba tupo kwenye kampeni yetu ya mtandao ni fursa, baki salama. Wewe hapo ulipo umebaki salama? Ninaposema kubaki salama ni pamoja na kuficha taarifa zako. Usimwachie mtu nywira yako, namba yako ya siri usimwachie. Atakuingiza chaka na mwisho wa siku taarifa zako zitatapakaa kwenye mitandao. Mitandao ni fursa, lakini tubaki salama. Habari yako dadangu?
Poa, safi, kwema.
Mambo vipi? Kwema? Unaitwa nani?
Naitwa Angel, Angel Mas.
Angel nani? Angel Masi, hebu niambie kidogo naye kwanza. Tangu mitandao umeanza kuitumia imekuwa na manufaa gani kwako?
Kiukweli mimi kama msomi na mfanyabiashara ni imekuwa na manufaa makubwa sana kwangu. Tukizungumzia kwenye engo ya biashara, kwa sababu pia nafanya biashara, napata pesa nyingi kupitia mtandao, napata wateja, natangaza biashara yangu kupitia mitandao, imekuwa ni rahisi sasa hivi, tunafanya sponsor, tunalipia. Kwa hiyo yani ni tofauti na zamani ambapo unakaa unasubiri mtu apite. Hata kwa upande wa darasani huwa inakuwa ni rahisi sana kupata material, kupata vitu vingi.
Una lipi la kuambia sasa vijana? Maanake umegusia kwamba kwenye mtandao kuna biashara, watu wanaweza wakauza ama hata kununua bidhaa mtandaoni. Nini unaambia vijana wenzio kuhusiana na fursa kama hii mnaita entrepreneurship, ujasiriamali huo?
Yeah. Mimi nachowashauri ni kwamba kuna fursa, yani huu muda ambao tumepata hiki kitu inabidi tukitumie tu vizuri. Yani muda mwingi ambao unautenga, make sure mtandao wa kijamii unakupa, unakunufaisha kwa namna moja au nyingine. Yani tusiwe tu kwa ajili ya kuposti tu kuonekana.
Ehe, nisogea hapa kwa dadangu. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Matilda.
Matilda nani?
Matilda Peter.
Mtazamaji yule pale mwambie, na wewe mitandao imekuwa na fursa gani kwako?
Okay. Kwanza mitandao ya kijamii inasaidia watu kuinteract. Namaanisha kuinteract, yani kusocialize. Ni rahisi kumpata mtu mahala popote na ukawasiliana naye kwa namna yoyote ile. Nazungumzia upande wa fursa, fursa za kimataifa, upande wa watu ambao wako diaspora huko wanaishi nje, nchi za nje. Tunaona watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii kupata fursa kama hizo. Lakini si hivyo tu, kupata elimu, mtu anataka kujifunza kitu fulani. Sasa hivi ni rahisi, sio lazima uende darasani. Unachukua simu yako, una Google, mambo yanakuwa mazuri.
Kwa wanaotumia vibaya mitandao, manake mimi kilio changu kikubwa ni kwa nini tunaacha hizi fursa tunakwenda kutumia vibaya mitandao, hasa vijana wenzetu. Matilda, nini unawaambia?
Kiukweli inawa affect kwanza paka sasa hivi tunaona kabisa ni matumizi mabaya ya mitandao yana matokeo mabaya sana kwenye jamii. Tunaona watu wengi wanapata shida sasa hivi, especially vijana wanapotoka, wanatoka nje ya culture zao, maadili yanapotea, wanaiga western cultures.
Maadili yanapotea.
Kama tunavyojua sasa hivi mambo yanakuwa mengi sana.
Maltida, nikushukuru sana eh?
Nikushukuru sana Beni Mwanantala.
Asante sana.
Nimefurahi kukuona.
Asante sana. Mtazamaji, tunakuambia tu kwamba mitandao ni fursa, baki
Baki salama,
Baki
salama.
baki salama.
Mitandao ni fursa, baki salama.
Fanya biashara mitandaoni, ubaki salama, baki salama. Utangaze nchi yetu we.
Naam, mtazamaji, umefika muda sasa wa burudani. Kama ambavyo unafahamu, Bambo la Mtaa huwa linakupatia pia burudani, sehemu ya kukufanya ufurahie kipindi hiki na kupata ujumbe mzuri kuhusu kampeni yetu ya mtandao ni fursa, baki salama. Ninaye hapa Edward Stefano, msanii ambaye anafahamika kama Mariachi, atakwenda kutuburudisha na kutuambia masuala mbalimbali kuhusu masuala ya mitandao. Edo, mambo vipi?
Safi safi kiongozi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kabla ya yote, kwanza tupate burudani.
Sawa sawa.
Twende kazi.
Oh, na na na. Oh, na na na. Siku zote maumivu, maumivu yapo kutufunza. Tukipata furaha, jinsi gani ya kuitunza.
Bwana we.
Huko nyuma hukumu, hukumu zilishanikumba. Kwa mateso kung'ang'ania, kupenda sipopendwa.
Oka.
Nilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa.
Eh,
Na sasa napewa amani, mapenzi yasona mipaka.
Aha.
Ananikanda huku mabegani, ananishika na hapa, na masaji mgongoni, yananilevya makopa.
We. Gongoni.
Na hakuna kipya kwenye dunia, oh my love. Na ndo maana tamaa nazizuia, oh my love. Natupa maelfu kwa mamia in this world, ila we pekee nimekuchagua, I swear to umebarikiwa utu.
Umebarikiwa. Bwana anaitwa Edward Stefano ama Mariachi, msanii wa kizazi kipya ambaye kwa kweli anafanya vizuri katika kutoa kopi za nyimbo za wasanii mbalimbali, lakini pia na nyimbo zake na yeye mwenyewe. Lakini tunazungumzia kuhusiana na fursa zilizopo kwenye mitandao. Edo, hebu kwanza nikuulize, unatumia mitandao wewe?
naam, natumia mitandao.
Kazi yako ya muziki unaitangaza vipi kupitia mitandao?
Na of course mitandao inanisaidia kujitangaza. Kwa sababu mimi nafanya events tofauti tofauti, watu wananiona kwenye Instagram, wananiona kwenye social media zingine, TikTok na wapi, wananialika, umeona. Kwa hiyo mitandao mimi inanisaidia sana kujionesha kwa watu. Inanifanya naonekana kwa upana, kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo napata deals nyingi sana kupitia mitandao. Umeona bana. Kwa hiyo inanisaidia sana, najionyesha sana hiyo. Kwangu kama msanii inanisaidia sana kujipush na kujitangaza, kutangaza kazi zangu, watu wanaziona kirahisi.
Kwa mfano ukiwa unapata deals, mnaita deals ama tunaita vimeo ama kupigiwa simu na wadau mbalimbali kuitwa kwenda kutoa show. Mara nyingi wamekuwa wakitumia mtandao gani kwa kasi, ukiangalia ukifanya kidogo uchambuzi wako?
Sana Instagram. Yeah, sana Instagram ndo wananiona sana kule Instagram mara nyingi. Zingine zina follow lakini Instagram iko juu sana. Naam, yeah.
Ukikutana na wasanii wenzio ambao hawaoni fursa iliyopo kwenye mtandao, nini unawaambia?
Kwa kweli inabidi wasome sana kwa sababu mitandao ina fursa sana. Tunaweza tukabishana nao kwa nini wao hawajaona fursa bado, wanachelewa. Kwa nadhani wao wanatakiwa sasa hivi waifanye mitandao kuwa rafiki. Nadhani hawawezi kuja kujutia. Yeah, itawasaidia sana, itawasaidia sana. Yeah.
Tupo kwenye kampeni yetu ya mtandao ni fursa, baki salama. Kampeni hii umeielewa vipi?
Hii kampeni kwa jinsi ambavyo nimeielewa, nadhani mimi kwa nilivyoelewa ni kama tunaletewa sisi wengine tuna biashara, sawa? Tunatamani hata kupata njia gani rahisi ya kutangaza biashara zetu, umeona? Lakini kupitia hii kampeni ya mtandao ni fursa, hii inatusogeza kabisa karibu na watu mbalimbali. Tunapokuwa tunaweza kutangaza biashara, tunaweza kujifunza. Kwa ni kampeni ambayo imeleta urahisi sana kwenye vitu mbalimbali tofauti tofauti. Kwa ni kitu fulani kizuri sana. Tumie mitandao vizuri jamani, mitandao ni fursa na unaweza na inalipa, unaweza kubaki salama pia.
Na inalipa. Asante sana. Sawa sawa. Umeifahamu content kabisa kwamba mitandao ni fursa, baki salama. Hebu tumia kipaji chako kumwambia mtazamaji. Twende kazi.
Okay, sawa.
Mitandaoni fursa, baki salama.
Baki salama, oh, baki salama. Mitandaoni fursa, baki salama. Baki salama, oh, baki salama. Tangaza biashara mtandaoni. Baki salama, oh, oh, baki salama. Kutana na watu mitandaoni, ubaki salama, oh, oh, baki salama. Juana na watu, jifunze, soma mitandaoni, baki salama, oh, oh, baki salama. Mitandaoni fursa, baki salama, baki salama, oh, oh, baki salama. Ubaki salama, ubaki salama, oh, oh, baki salama. Ah, tubaki salama.
Bana, kushukuru sana eh.
Asante sana.
Mtazamaji, hapa na shaka umeweza kufurahia burudani yetu ya leo na msanii wetu hapa Mariachi aka Edo Stefan ambaye anafanya vizuri sana katika muziki wa kizazi kipya. Unaweza ukatembelea Instagram yake ambayo
Ni mariachi_muziki.
unaona mambo hayo. Mtandao ni fursa, unawapatia fursa vijana wanajitangaza. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nitakaporejea itakuwa ni zamu ya Chemsha Bongo.
Enyi wananchi wetu, tunawakumbusha kwa ujenzi wa taifa, sheria zipo na
Halo.
Habari, mimi ni mwakilishi kutoka huduma kwa wateja ya mtandao unaotumia. Napenda kukutaarifu kuwa kuna pesa umetumiwa kimakosa, kwa hiyo nakuomba utume hiyo pesa kwa namba nitakayokutumia kwenye meseji tafadhali.
Hauwezi kunitapeli. Tumepewa elimu ya kutosha na TCRA. Mawasiliano ya mteja na mtoa huduma mtandao ni kwa namba 100 tu. Ukitumiwa message ya utapeli kama hii, kutuma pesa kwenda kwa namba usioifahamu, usitume, ni utapeli. Tuma ujumbe na namba iliyokutumia ujumbe wa kutapeli au kukupigia kwenda 15040. Ni bure kabisa.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa. Chemsha Bongo.
Haya mtazamaji, umefika muda sasa wa Chemsha Bongo na niko hapa na mdau kama kawaida, tunazungumza naye. Mambo vipi?
Salama salama.
Kwa faida ungejitambulisha kufahamu?
Kwa majina naitwa Adnan Saleh Haza almaruf au Alwatan kama Kashogi.
Kabla sijakuuliza swali la msingi, Kashogi, niambie kabisa kwanza, mitandao imekuwa na fursa gani katika maisha yetu ya kila siku?
Mitandao imekuwa na fursa nyingi. La kwanza kabisa, kama umuhimu wa mitandao ni kuwasiliana. Yaani mawasiliano ni kitu bora kabisa katika maisha yetu kama wanadamu. Yaani tunahitaji kuwasiliana ili kutimiza maisha yetu ya kila siku. Yaani kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuwasiliana na mtu ni muhimu. Kutaka kufanya biashara, kuwasiliana na mtu ni muhimu. Kutaka kufanya chochote kile, lazima uwe na mawasiliano. Bila mawasiliano utapotea.
Haya, twende kwenye Chemsha Bongo. Upo tayari?
Okay, nipo tayari.
Mbona una hema unatetemeka mzee?
Haya, twende kazi.
Haya, Kashogi, kuna kitu kinaitwa 5G. Unakisikiaga hiki eh?
Nakisikia.
Nipe kirefu chake.
5G, kirefu cha 5G.
Ehe. Ehe.
5 ni 5 kwanza.
Sawa.
Umenielewa? Si ndio kirefu chake sasa?
Hiyo ya kwanza tano eh? Sasa G sasa ile G ile.
Ehe. 5G.
Ehe.
This G
Ehe, G.
kubwa kuliko.
Kubwa. Mtazamaji, Kashogi amechemka, lakini tunaposema 5G manake ni kizazi cha tano, manake ni 5 generation.
Chemsha Bongo.
Naam, mtazamaji, Chemsha Bongo bado inaendelea na bado tupo Dar es Salaam. Kipindi chako pendwa cha Bambo la Mtaa bado kinaendelea. Nipo na kiongozi hapa. Mambo vipi?
Popo kaka, inakuwaje?
Eh bwana, kwema lakini mwambie mtazamaji unaitwa nani bwana?
Kwema kabisa. Wewe unaitwa Emmanuel Godfrey Materu.
Aha, Matero, hebu niambie namba 100 inafanya kazi gani kwenye mawasiliano?
Namba 100.
Mbona umecheka mzee?
Mtego, nimefurahi watu mlishtukiza. Namba 100 kwa ajili ya huduma kwa wateja.
Huduma?
Kwa wateja.
Huduma?
Kwa wateja.
Aina namba amepatia mzee.
Chemsha Bongo.
Naam, mtazamaji, tunaendelea. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Upo tayari kwa Chemsha Bongo?
Nipo tayari.
Namba 150 40. Hii inafanya kazi gani?
Namba 150 40. 150 40. Da, kwa kweli sina utaalamu na hiyo namba.
Ule utaalamu nayo namba. Mwambie mtazamaji nimechemka.
Nimechemka mtazamaji.
Chemsha Bongo.
Kazi yake kubwa ni kuitumia kwa ajili ya kutoa taarifa pindi uonapo viashiria vya kitapeli. Yaani kama kuna ujumbe umeingia kwenye simu yako ama mtu amekupigia simu, wala usihangaike naye. Chukua ile namba yake na ule ujumbe mfupi, tuma kwenda namba 150 40. Bana kwema?
Kwema.
Mwambie mtazamaji unaitwa nani?
Naitwa Omari Kadenge Omari.
Aha. Omari Kadenge, unafahamu neno TCRA?
Yes.
Unalijua?
Yeah.
Ile A ile ya mwisho ni nini?
A.
Yaani TCRA, ile A ni nini?
Imenitoka kidogo.
Mwambie nimechemka mtazamaji.
Nimechemka mtazamaji.
Chemsha Bongo.
Haya mtazamaji, ile TCRA, ile A ni authority kwa maana ya mamlaka.
Hey. Mie mtoto akizimkazi, unitapeli mtandaoni, usijaribu kunidukua, TCRA wameshanijuza.
Na password yangu ni siri yangu, naepuka kufungua fungua linki nisizozijua, na chake chake Unguja Forodhani, tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa. Baki salama.
Mtandao ni fursa, baki salama. Tunaposema kwamba baki salama, tunamaanisha kwamba asitokee mtu anakupigia simu anakuambia umeshinda bahati nasibu ambayo hata hujawahi kushiriki kuicheza, na mwisho wa siku anakuomba taarifa zako, ama pengine anakuambia tuma kiasi fulani cha fedha ili uweze kushinda ama kupata zawadi yako. Kuwa makini na matapeli wa namna hiyo, na ndiyo maana TCRA tunakuhimiza kuwa salama katika mitandao. Mtazamaji, ni kushukuru sana. Hapana shaka umeweza kupata elimu ya kutosha kupitia kipindi hiki cha Bambo la Mtaa. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya mpiga picha Riziki Lupato yuko nyuma ya kamera, mimi naitwa Beni Mwanantala. Niseme asante na kwa heri kwa sasa mtazamaji.